Hello guys, hatua ya kwanza hakikisha una hizo brush nne ya kublend concealer, ya kuchania nyusi, ya kupakia concealer na ya kupakia wanja. Kisha hakikisha unatumia wanja. Una uwezo wa kutumia wanja wa gel au wanja wa penseli. Mimi nitatumia hizo brown mbili, moja ni dark brown na nyingine ni medium brown. Chagua wanja kulingana na rangi ya ngozi yako. Kama wewe ni mweupe au maji ya kunde, tumia wanja wa brown. Utahitaji kuwa na concealer, unaweza kutumia concealer ya cream au ya liquid. Mimi natumia hiyo L.A Girl ya liquid, concealer ya liquid ambayo ni namba 2, na pia nitatumia foundation ya rangi yangu. Kwa kutumia hiyo brush ya kuchania nyusi au spuli wengine wanaita, nitachana nyusi zangu kwenda juu ili kupata sehemu ya kuchora mstari chini ya nyusi zangu. Kwa hiyo utachana hizo nyusi kwenda juu ili upate sehemu nyusi ambapo zimeanzia na uchore wanja wako. Pia utachukua hiyo brush ya kupakia wanja, ni angled brush ambayo ndio brush ya wanja. Upande mmoja ni ndefu, upande mwingine fupi. Hakikisha hiyo brush iko bapa, kwa hiyo iminye ikae bapa. Ikikaa bapa utachora mstari wako vizuri na utakuwa mstari mwembamba na wala hutapaka mawanja mengi. Anza hapo mwanzoni mwa nyusi zako. Kama unaona hapo nikifika katikati nachora huo mstari na ushusha chini kutengeneza engo au kutengeneza kona ili kushape wanja wangu. Kwa hiyo shape wanja wako kulingana na nyusi zako zilivyokaa au kulingana na mapendekezo yako. Kumbuka nyusi na sehemu tatu: mwanzo, kati na mwisho. Kwa hiyo ukifika katikati unatengeneza engo au kona. Ina maana katikati ndio ambapo una shape wanja wako. Kisha nitashusha nyusi zangu chini kwa kutumia spuli tena au brush ya kuchania nyusi ili nipate sehemu ya kuchora mstari hapo juu nyusi zangu zilipoishia sasa kutengeneza shape ya wanja wangu. Nitachora kama hivyo. Fuatisha nyusi zilimoishia kisha chora mstari. Ukifika mwishoni hapo kwenye kona mstari uungane, wa juu na wa chini uungane uwe mstari mmoja. Hivyo ndivyo unavyotengeneza shape ya wanja. Hakikisha mstari haujajaa mawanja mengi. Ndio maana unashauriwa brush yako iwe bapa ili uweze kuchora mstari mwembamba. Huko mbele nitachora kama vistari kama unavyoona ili kufanya wanja uwe natural. Kwa hiyo vinakuwa kama vinyusi na vichora vistari hivi kutumia wanja na brush yangu ya wanja. Unachora hivyo kama vistari hivi. Kisha utafill au utajaza wanja hapo katikati. Usitoke nje ya frame. Frame yako ndio mwongozo wako, yani ndio mwongozo wa kukuonyesha kwamba umbo la wanja wako linatakiwa liwe hivi, na ndio maana tunachora hiyo frame. Endelea kujazia wanja wako mpaka uone umeridhika, lakini hakikisha pia haulundiki wanja mwingi, na hakikisha umeusambaza vizuri kwa kutumia hiyo hiyo brush yako ya wanja bila kutoka nje ya frame, bila kuharibu frame yako. Nitafuta hiyo brush ili brush yangu iwe bapa. Brush ikiwa bapa unachora mistari vizuri na unachota amount nzuri ya wanja. Nitatumia wanja wa dark brown kwa ajili ya kuchorea huko mwishoni ili mkia wangu uonekane uko dark, kwa sababu lazima wanja wangu uonekane mwishoni uko dark, mwanzoni uko light. Kwa hiyo huko nitatumia dark ili wanja wangu uonekane zaidi na uonekane vizuri, yani ung'ae zaidi. Ndio maana nimechanganya hiyo dark brown. Lakini pia una uwezo wa kutumia brown kama brown, hiyo medium brown peke yake. Mimi napendelea kuchanganya.
Kwa hiyo dark brown nitasisitizia sana huko mwishoni kwenye mkia, kwa sababu ndiko ambako unatakiwa wanja uwe dark kuliko huko mwanzoni. Kisha nitachana wanja wangu, I mean nyusi zangu, kwa kutumia hiyo brush ya kuchania nyusi ili kusambaza wanja vizuri na kuufanya usilundikane sehemu moja. Pia utakuwa inakusaidia kusogeza wanja sehemu ambazo hazina wanja. Kwa kutumia hiyo flat brush, brush ya concealer, ndio nitasawazishia wanja wangu. Na pia nitatumia hiyo L.A Girl concealer kama unavyoiona, ambayo imenizidi weupe kidogo. Unapochagua concealer isikuzidi sana weupe, iwe nyeupe kidogo zaidi yako, yani one shade lighter than your skin tone. Utachora huo mstari kama unavyoona, na hakikisha unavyochora mstari uchore kwa njia ambayo mstari umenyooka bila kuingilia frame ya wanja au kutengeneza mabonde. Na ndio maana unashauriwa brush yako iwe bapa. Iminye brush iwe bapa, itakusaidia sana kwenye kuchora mstari na mstari utakuwa umenyooka vizuri bila kutengeneza mabonde mabonde au vishimo vishimo kwenye wanja wako. Na pia itakupa wanja ambao uko neat, uko clean, yani uko msafi. Baada ya kuchora mstari wa concealer, unashusha hiyo concealer chini bila kuingilia hiyo frame ya wanja. Ukiona brush imejikusanya, iminye, yani ifute au ifute na tissue au na wet wipes au hata na kidole chako ili iwe flat na uweze kuchora mstari ambao umenyooka. Kwa hiyo unachora mstari, unanyoosha, alafu unaminya brush, unachora mstari, kisha unaishusha concealer chini. Unavyoshusha concealer chini, na maana unaipunguza hiyo concealer kutoka kwenye huo mstari na kuisambazia sehemu nyingine. Kwa hiyo endelea kusambaza kama hivyo bila kuingilia frame. Minya brush yako ili iwe bapa uweze kunyoosha mstari wako na wanja wako uonekane umenyooka, yani uko standard. Kisha nitatumia hiyo brush ya kublend concealer. Hiyo ni brush ya eyeshadow, ni blending brush ya eyeshadow. Nitasambazia hiyo concealer. Inakusaidia sana kuisambaza hiyo concealer kwa sababu inapita sehemu nyingi, hata kwenye uvungu wa nyusi kama unavyoona, inapita vizuri bila kuharibu wanja wako. Na pia texture yake inasambaza vizuri hiyo concealer, inakuwa haipo kali sana. Kwa hiyo endelea kutumia hiyo. Nitatumia hiyo foundation ya rangi yangu. Mimi natumia hiyo Maybelline. Sijui unatumia foundation gani, au kama una concealer ambayo inalingana na ngozi yako unaweza kutumia kwa ajili ya kushape wanja wako huko juu. Kwa hiyo juu hutakiwi kupaka concealer ambayo inawaka, ambayo ni nyeupe zaidi yako. Inabidi upake concealer au foundation ambayo inalingana na rangi ya ngozi yako huko juu. Lakini chini una uwezo wa kupaka concealer ambayo ni nyeupe zaidi yako. Juu unapaka concealer ambayo inalingana na ngozi yako au foundation ya rangi yako ili pawe natural, ionekane tu kama ngozi yako, kwa sababu lengo ni kutengeneza wanja ambao uko natural na wenye mvuto. Usitembee barabarani na maconcealer yameng'aa sana, sio vizuri. Kisha nitapima hapo kwenye pua size ya wanja wangu, ndipo unapotakiwa uishie. Kama umezidi nitafuta kama hivyo. Usizidi wanja, usikutane sana. Kwa kutumia foundation iliyobaki kwenye brush na sawazisha hapo mbele kufanya pawe light, yani pawe hafifu. Kisha nitachana. Unavyochana unazidi kusawazisha na kuangalia kama umekaa sawa. Kisha nitatumia tena hiyo blending brush kublend, kusawazisha, kusafisha eneo la jicho langu ili maconcealer au hizo foundation zisionekane zimebaki mara sehemu nyingine zimebaki au sehemu nyingine zimeng'aa sana. Blend guys, siri ya foundation, siri ya concealer, blend, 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 blend. Sawazisha huko mbele kwa kutumia concealer ambayo imebaki kwenye brush au foundation imebaki kwenye brush ili pawe light, pawe hafifu. Blend Blend, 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 blend kusawazisha hiyo concealer iwe hafifu ijifiche kama unavyoona. Guys, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo, na I think umeweza kuelewa jinsi ya kupaka huo wanja na hatua zake. Practice makes perfect. Endelea kupractice kwa sababu hutoweza kwa siku moja, lakini kadri unavyozidi kujifunza, kadri unavyozidi kujaribu, utaweza na utafikia malengo yako. Endelea kujifunza, endelea kujaribu.